Wako watu kwenye maisha yako utafanya kila jitihada za kuwasaidia, kila jitihada za kusimama nao, watakuwa kwenye position ambao hawawezi kutoka kwenda kujitafutia chakula. We utawatafutia, we utawatafutia mavazi, utawatafutia kazi wakati hawana uwezo wa kutafuta kazi. Na angalia kinachotokea baada ya wao kupata access. Kunguru amefadhiliwa ndani ya safina kwa miezi ya kutosha, amelishwa kwa miezi ya kutosha. Nao wamefika kwenye pointi ambayo safina imetua, yeye kasaidiwa kwa miezi 9. Anamwambia nao kunguru, wenzio tuko humu ndani, toka sasa wewe nenda nje, tusaidie kutuangalizia huko nje kunatokeka. Alipotoka, maandiko yanasema sio tu akaenda huko, akaenda huko na huko. Kwa lugha nyingine, ndani ya hizo siku utakumbuka kwamba kulikuwa na wanyama, kulikuwa na watu ambao wamekufa, mizoga imetapakaa kila sehemu. Kunguru akifika uone mzoga, anasema ashukuriwe Bwana, anapiga, anainuka kidogo, anatua, anakula, anaondoka kidogo, anageuka, anaona safina bado iko, anasema nani arudi alikotoka. Nipo hapa kukwambia mwanangu, wako watu kwenye maisha yako utawasaidia na wakitoka hawatakukumbuka maishani mwao. Wako tayari kukuona unaangamia, lakini hawatarejea kwako, hawatakusemea mazuri. Watasimama na watu tofauti kukunenea mabaya, ijapokuwa umewafanyia mema. Ninatangaza leo, pamoja na yote watakayokufanyia, neema ya kuishi na watu isiondoke juu ya maisha yako. Kama kunguru ametoka ameenda hajarudi, usikate tamaa ya kusaidia wengine, maana safari bado inaendelea. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema akaenda, aliyesaidiwa akaenda. Uko hapa mwanangu, watu uliowasaidia wangeamua kulipa fadhila, usingekuwa hapo ulipo. Watu uliogusa maisha yao wangeamua kulipa fadhila, usingepita hapo unapopita. Ninazungumza injili hii leo. Kuna watu wako gerezani kwa kusababishwa na watu waliowatendea fadhila, waliowafanyia mema, wamepelekea watu leo wao wafungwa gerezani. Nataka nikwambie mwanangu, unahitaji neema kuishi na raia.